Work of the week of prosperity.
Wiki ya kutafuta na kupokea,
You know, the week that we are going to seek and find.
wiki ya kuinuliwa,
The week of being uplifted.
wiki ya kuona Mungu
The week to find God in our places.
katika jina la Yesu Kristo.
In the
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hai, Pastor Rose hajainuliwa. Karibu sana Bishop.
Amen. God akubariki. Tupigieni Pastor John makofi, Pastor Peter makofi. Tupigie wachungaji wetu wote makofi mazuri. Tujipigie makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ati niwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Yae, niwe ũnjĩkĩte ũũ niĩ Ngai, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũyũ Mwathani. Amiae, niwe ũnjĩkĩte ũyũ niĩ Ngai. Na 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 na. Niwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Oye. Ati materesa ndanateresa. Ah, materesa ndanateresa. Eh. Ĩndĩ mũrata mwega ũnyendete, Jehova Ngai mũrata wakwa, ndaiũaga na ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩonagwo itarĩ kĩene thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario. Ũi ndona thĩna thũ ciakwa igatheka, ikĩũragia Ngai waku athiĩte kũ, ũmaumbagĩra. Niĩ nĩngĩgũkumia. Ĩũĩ no mama oiye. Ndĩmwanjorota mũkuona rũkũngũ, nĩ Ngai mũrĩria wa andũ ake. Ndĩ mũhotani mbara-inĩ ciothe, nĩkĩo muonaga itarĩ na kĩeha. Nĩ kũmenya ndĩ wa mũthamaki, mwanjorota mũkuona rũkũngũ. Mũtinjũĩ na mũtikũmenya, ndĩkĩriga maitho-inĩ marĩa aingĩ. Ũrĩa ururagia tũica twakwa, no Mũrungu na nĩanjũĩ wega. Menyerera ndũkamwĩkie kĩara, thĩinĩ ũte muoyo waku. Ah, Bwana asifiwe. Ndikwaria na kamero gaka. Kitu ya kwanza, naomba kushukuru wale wanaosaka hii kanisa. Mungu awabariki, wapigieni makofi. Jambo ya pili, naomba kushukuru viongozi wetu wa ibada, wapigieni makofi. Jambo ya tatu, nashukuru ambaye wakipaji wa keyboard wetu, wapigieni makofi. Namba ya nne, naomba ku appreciate praise and worship, makofi mazuri. Jambo lilo lingine, nataka ku appreciate wale tunakutanga nao Friday kutoka last Friday, tunaomba usiku wote mpaka che mahali hapa, wapigieni makofi. Hiyo ingine nataka ku appreciate Mungu wa mbinguni. Na Mungu akubariki sana. Mjukuu wangu wa kwanza ako hapa. Godwin, kuja usalimie kanisa mzee.
Mzee mbali. Ni yangi. Nilitupa. Salimia kanisa sasa.
Praise God. Praise the Lord. Okoka.
Thank you very much, my sweetheart. Mungu akubariki sana. Naomba kusema namna hii. Wale tunakuaga maombi na wao wanakumbuka kuna kitabu tulisoma na Pastor John alirudia Friday hiyo. Tukasema mambo ya Nehemia. Tuliambiwa je mchungaji? Ine. Usisome mchungaji tulisoma. Tuambie ilituambiaje?
Na ilikuwa inasema vile Mungu atatupigania.
Vile Mungu atatupigania. Iliongea wewe. Wacheni niwaambie. Mama Gathoni Orora atola ule alikuwa ananisumbua aliama. Ameenda. Kanisa ingine iko wapi? Hapo. Amen. Na kuna hivi ndio tulisema wacha hiyo mambo ikae. Wacha hiyo mambo ikae. Nikiuda wa jorota. Ona ki? Mama Gathoni ametoka huku ameenda. Kwa hivyo kanisa ingine ndio imekuja wapi? Kwani Mungu akikupigania vita kama hiyo unaweza semaje? Na kwa sababu nilisema huku ni tutachoma nyama. Mimi ndio nitanunua nyama, choma huku tutakula kwa sababu yeye adui yangu ilienda. Tunataka tukule lini? Mnataka tukule nyama lini? Na tukunywe chai na kahawa. Mnataka tukule lini tunasherehekea? Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Alitoka kwake na ni boma yake na ni plot yake. Alitoka akahama akaenda kwingine kupi. Kwani wewe si Mungu? Hamwezi furahia tukipigania. Na ndio ninaombaka ninasema Ngai Mungu wangu achelea. Achelea. Bwana asifiwe. Wewe onaka tu kama kako namna hiyo, unakaona tu hakuna mahali kana lakini hata kwa miaka 10 itaisha, Mungu atatupigania. Atatupigania. Ametupigania. Bwana asifiwe sana. Nimesikia hiyo imekuja wakulima. Wacha wakuja hata wakuja wa vilemba vyekundu. Haleluya. Bora tuabudu Mungu. Lakini tukiacha kufanywa hivi, na yeye Mungu atafanya nini? Kwani nini? Eni. Na wapenda nikawaambia, mtu wote ajipiganiagi lekeni. Mtu wote ajipiganiagi anaweka Mungu peke yake anapiganiwa. Niĩ ndingĩtuĩka we. Reke mũndũ arũgame. Niĩ ndingĩtuĩka we. Nataka kukaribisha mchungaji atuhubirie hiyo dakika 35. Shika mwenzako umwambie hivi, usipojipigania kupiganiwa na Mungu utaona Mungu. Jifundishe kupiganiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi sipigani. Mimi sipigani na watu. Amen. Mimi sipigani, lakini Mungu wangu anatupigania. Na ninataka kuwaambia, acha niwaambie kanisa. Hapa pamekuja makanisa mingi sana. Na mnajua hivi. Hata zingine zilikuwa juu, zingine zilikuwa chini. Si ndio? Lakini kwa sababu alikuwa anakuja tukuja tugawane washirika, hakuna mtu wako. Sasa washirika gani wanagawana? Sasa ukinigaia hawa watabaki ngapi? Na sisi tu devosiba tutajaza makanisa. Na Lucy umeongea vizuri. Lucy ako wapi? Lucy ameongea vizuri sana. Pigeni Lucy makofi. Sasa ukweli, mtu akuja afungue kanisa hapa tugaane hawa. Sasa ukinichukulia hawa nitabaki na nani? Tukiongea ukweli, si ni baya? Lakini vita yote ile tulikuwa nayo imeisha. Sawa? Sawa sawa. Usalimie mwenzako umwambie jisikie sasa. Mwambie na uende ushukuru. Na nitawaambia ile siku nataka tukulanie pamoja.
Nitawashughulikia kwa sababu hiyo ni adui ile ilikuwa nimemwambia Mungu siku atakayetoka hapa nitakula mbuzi. Na si mbuzi, nitakula ng'ombe. Na hiyo ng'ombe tatu nitanunua. Hakuna kitu ya maana kama umepiganiwa na Mungu. Vita umepigwa miaka karibu 20 na mtu, na Mungu amekupigania. Kama muone vitu hapa. Ni mnaonaga hii. Mtu akama kwake akaenda, rudi ndoroke nyume huku. Ni goko ni kuma. Hapa Mungu ndiye atanifagia hapa serikali. Mimi niko kwa Mungu na serikali. Ila mwenzako ndio kuma. Haleluya. Kwa mtarakena. Hapa ninawaambia tuko kwa Mungu na serikali. Mungu ndiye anaweza kututoa hapa ama serikali, lakini te moto. Mtu atatutoa hapa, lakini Mungu na serikali atatutoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sika makofi sasa tukaribisha uwepo wa Mungu. Dakika 35 atupilie. Haya. Makofi mazuri. Makofi matano. Haya, 1 2 5 4, hivyo tumkaribishe. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. Karibu sana Pastor Muriithi. Karibu. Karibu sana. Kaimote. Kaimote ni mũranjũraga ĩ. Mũmũthangire atĩa? Na mimi Sunday nitape mapasta wote ndio wataleta Biblia. Hamwezi kuwa namna hiyo. Nĩ mwathie mũno. Na nyinyi Sunday kila pastor apange laini akinileta. God bless you.
Haya basi, tusiketi. Sijasema mketi, mimi nimesema kweli? Ama sababu bishop ameondoka mnaweza kuketi. Bwana asifiwe. Wacha niweze kushukuru bishop kwa kunipa nafasi na kunikaribisha, na si desturi kwamba kiongozi wa kanisa anakaribisha aliye chini yake. Si desturi ya kawaida. Ninamshukuru Mungu akubariki na azidi kukupa moyo wa unyenyekevu ili uandae kundi lake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Basi kwa wengine wacha tuketi sasa rasmi. Haya basi, pia wacha nichukue nafasi nimshukuru Pastor Ruth kwa sababu nafikiri amenizidi kwa umri. Kwa hivyo is my elder sister na ameona vizuri together with my age. Alipobeba Biblia ilete hapa, niliona haikustahili, lakini nimeshindwa kung'ang'ana naye kumnyang'anya, sababu hata kama wewe ni mkubwa ufanye kitendo cha unyenyekevu, I will not wrestle before people to snatch Bible from you, right? So what we need to do, you just obey and also respect and honor other servants of God. Amina. Now, tuko sawa. Then when I say, let me say something. Kwa hivyo asanteni sana nyote wachungaji, hata Pastor Wanjiru ambaye nimesikia ameniambia ameenda hospitali, I don't know somewhere. Na pia I know Pastor Robert is not with us. On Friday alisema ataenda kupeleka mke wake hospitali. Susan pia aliomba ruhusa, wale tulikuwa hapa Friday, anaenda mkutano shule kwa sababu ya selection ya subjects ama ya pathways kule shuleni. I understand Murang'a. Amenieleza asubuhi. In fact, anaondoka kwenda pale. So I want to thank God for all of you. Kila mmoja wenu wale ambao pia mmeweza kushiriki ibada siku ya leo. Pokeeni shukrani zangu. Basi wacha niseme jambo. Kuna jambo limezungumzwa hapa, nataka niguze kidogo kuhusu kutoa kwa kazi ya Mungu. Nataka nenda nami katika kitabu nenda katika kitabu cha Genesis. Genesis 3:15, soma. Nazungumzia very briefly kwa nini kutoa mali yako kwa kazi ya Mungu. Je, Yesu anasemaje kuhusu kutoa mali zako? Soma Genesis chapter 3 verse 15, nasemaje? Soma.
Nasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako.
Nasemaje? Kumbuka Genesis chapter 3 ni mahali mwanadamu alianguka, because we normally say Genesis 1 and Genesis 2 ni uumbaji, vile vitu vyote viliumbwa mpaka mwanadamu akaumbwa in Genesis 2. Lakini kufika Genesis 3 ni anguko la mwanadamu. Na kwa hivyo kuna kitu ambao Mungu anasema baada ya wazazi wetu wa kwanza kuanguka. Anasemaje? Sasa hii ni jambo linasemwa na Mwenyezi Mungu baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Anasemaje? Soma.
Nami nitaweka uadui kati yako
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
na huyo mwanamke,
Nani anaambiwa hivyo? Shetani anaambiwa nitaweka uadui shetani in the form of a what? Nyoka, si ndio? Sasa God is doing judgment. He is declaring judgment after mwanadamu ameanguka, amedanganywa na nyoka. Nyoka ambaye shetani alikuwa malaika akachukua umbo la nyoka. Baada ya kuchukua umbo la nyoka akaenda akamdanganya mwanadamu. Juzi nilifundisha kwamba alikuwa na mabawa na buruka, na nikawafundisha katika kitabu cha Ezekieli 28, nikawafundisha kitabu ya Isaya 14. Sitarudi kumanifundisha kwamba shetani alikuwa na mabawa. Na kwa hivyo huyu ndege ambao anamdanganya shetani alikuwa anakaa kama ndege, alikuwa na miguu. Lakini after this declaration, after this judgment, miguu ndio inafanya nini? Inapotea. You understand? Lakini point yangu sifiki huko because I taught that some time back. Nataka tuangalie gospel ilianza lini. Soma. Nitaweka uadui kati
yako na huyo mwanamke,
Nitaweka uadui kati yako wewe shetani na huyo mwanamke. Endelea.
Na kati ya uzao wako
Na kati ya uzao wako na uzao wake,
na uzao wake, huo utakapoponda kichwa,
huo uzao utakuponda kichwa
na wewe utamponda kisigino.
Na wewe utamponda kisigino. Sikia, the first gospel in the Bible, injili ya Yesu Kristo ya kwanza duniani kabla Yesu hajazaliwa, ndio hiyo, kwamba kuna uzao wa mwanamke. Hiyo inamaanisha ni kizungu inasema the offspring in singular. Sijui kama mnaelewa hiyo, is it? In English inasema it's not offsprings. Because ikisema offspring itamaanisha sisi wote tutambonda. Hatuwezi kumbonda shetani sisi kichwa. We have no that power. It is single offspring. Ndio Kiswahili inasema.
And there will be war between you and the woman, between you, your seed and her seed.
Okay, kuna ile inasema offspring. Sijui nani ana version hiyo inasema offspring. Haisemi hiyo inasema seed. Lakini ukisoma offspring inamaanisha kuna mmoja atakayezaliwa, because tumesoma sisi wote difference between plural and what? A singular.
Iko hapa.
So,
And I will put hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring.
You is offspring in singular. Ilimaanisha si watu wote. And let me tell you one thing. Baada ya dhambi kufanyika duniani, Adamu akapasikia maneno hayo, Mungu anasema alifikiria mtoto wake watatu ndiye atambonda shetani. Na walipozaa mtoto wa tatu Seth, wakasema huyo ndio tuliambiwa na Mungu kwamba atambonda nani? Shetani. That was not the meaning. The meaning was Yesu atakuja kuzaliwa in after many generations. In fact, let me to be precise, atakuja kuzaliwa after 4,000 years from then. Sikiza. After this statement, Yesu alizaliwa 4,000 years later. Why is that? Because from Genesis to Abraham ni 2,000 years. From Abraham to Jesus 2,000 years. Meaning hii jambo ambalo walisema lilisemwa na Mungu, Adamu hakuelewa. Alifikiria uzao wake atakao uzaa. In this case tunaona Seth ambaye alizaliwa mtoto wa tatu ambao ni kijana. Alipomzaa walianza kushangilia, huyu ndio tuliambiwa atambona nani? Kwa hivyo walikaa na matumaini kwamba kuna mtoto wao atazaa wa kumshinda shetani. Unfortunately, hivyo sio Mungu alisema. Kitabu gani? Galatians 4:4 nasemaje? Soma. Wagalatia 4:4 nasemaje? Haraka, Wagalatia 4:4 inasemaje kuhusu jambo hilo?
Hata ulipowadia
Sikia, hata ulipowadia
utimilifu wa wakati wa Mungu,
utimilifu wa wakati wa Mungu,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa.
Come on. Kwa hivyo sio Shedi alikuwa ambonde shetani. Hata utimilifu wa Mungu ulipoandia, Mungu hakutuma Shedi, alimtuma nani? Yesu. So the gospel ambayo ilihubiriwa in Genesis 3:15 ilitimika 4000 years later, wakati kulizaliwa mtoto ambaye alimkanyaga shetani nini? Kichwa. Mtoto huyu anaitwa nani? Yesu. So wao wakifikiria it's the next child watazaa, Mungu alimaanisha 4000 years to come is when the second personality of Godhead, which is Jesus, atakuwa kufanyika kuzaliwa katika nini? Mwili. You understand? Sometimes kitu unaweza kuambiwa kitu ufikirie ni wewe, kumbe Mungu atatimiza jambo in the later generation yako chini huko. Do you understand what I mean? Do you understand? Kwa hivyo gospel ilihubiriwa 4000 years ahead before Yesu mwenyewe ambaye ndiye mwenye injili kuja kuzaliwa. Because gospel ni habari za Yesu ambazo zilizungumziwa katika kitabu Matthew, Mark, Luke and John. Hiyo injili hiyo ilitabiriwa during after creation. Immediately after creation akatabiri kuna Mungu atafanyika mwanadamu na huyo ndiye atakuwa mwenye injili na huyo ndiye atabonda nini? Shetani nini? Unabii wa kwanza katika Biblia wa kuzaliwa kwa Yesu ni Genesis 3 verse 15. Do you understand? Na sasa yeye naye atamfanya nini? Atamuuliza wapi? Kisigino. Mtu aikubonda kichwa na mwingine akupiga kisigino, nani amepata ameumia? Kwa hivyo ina maana kwamba shetani hatamshinda huyo mtoto. Huyu atakayezaliwa hatashindwa na shetani. Shetani atamuumiza kidogo tu msalabani, lakini atamubonda kichwa, maana atamumaliza nguvu na hataweza kusimama tena. Do you understand? That is the first gospel in the Bible. Sasa hii jambo ilifanyika namna gani? If you go in the book of chapter 7 verse 14.
Which book?
Isaiah. Nasemaje? 7 verse 2 inasemaje? No, 7 verse 14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto.
Sikia, kabla Yesu hajazaliwa, Isaya aliishi miaka mingi kabla ya Yesu, tena anatabiri. Soma.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba,
Imagine kile gospel alihubiri katika Genesis anapea Isaya kabla Yesu hajazaliwa, tena iseme. Na Isaya ako na about 1500 years. 1500 years, almost 15 kabla Yesu hajazaliwa. Na anasema Bikira soma.
atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli.
Haya, sasa hapa anatabiriwa tena. Enda Mika. Mika 5:2. Sema, nasemaje? Mika 5:2 nasemaje?
Bali wewe Bethlehemu,
Tena huyu Mika naye ameambiwa ni wapi atazaliwa wapi. Kabla hajazaliwa, anazaliwa wapi? Soma.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Anaambiwa wewe Bethlehem Efrata, ni kusema pale Korogocho Nairobi. Yaani mpaka anasema kijiji atakazozaliwa. Anasema pale Bethlehem Efrata.
uliye mdogo
Ulio kijiji kidogo sana
miongoni mwa elfu za Yuda,
miongoni mwa elfu za Juda.
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Sikia, hiyo ni mambo inasemwa kabla Yesu hajakuja kuzaliwa. Nataka urujue hivi. Kwa nini nilikuwa nataja jambo hilo kuhusu kutoa? Enda katika kitabu cha Mathayo 2. Nimewambia, nimesema injili inahubiriwa kabla haijafika, kabla Yesu hajazaliwa, na nimetaja vitabu. Sasa hebu enda katika kitabu hicho cha 2:3 usome. 2:2 soma, inasemaje? Mathayo.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Nani huyu anasema hivyo? Soma moja.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudini, zamani Za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yupo wapi?
Nani hao? Mamajusi ni watu ambao walikuwa wanasoma nyota, wanaangalia anga, na walikuwa wanasayansi wa ulimwengu mzima wakati huo. Wangesoma dunia kumefanyika nini. Walipotazama anga zao, kuna vitu katika gazeti zinaitwa star, zinaitwa nini? Zile zinaandikwa ulizaliwa lini na nini, inaitwaje? Eh? Si mnajua hizo kwa gazeti. Unaangalia ulizaliwa lini, ati mambo gani inatajwa hapo. Zamani nilikuwa naziona kwa gazeti, ilikuwa inaitwaje hizo? Sasa hizo vitu najua. Sasa hao hawakuwa Wakristo, hawakuwa wanamtambua Yesu, lakini sababu walikuwa wanasayansi waliosoma sayansi ulimwenguni kote, wakasoma ishara ikaonyesha kuna mtu mkubwa anazaliwa nchi ya Israeli. Na kwa hivyo waliposoma anga, because wanasomanga anga, wanaangalia vitu vya mbinguni ama viumbe vya mbinguni kuonyesha ni mambo gani itafanyika, mambo ya huzuni, mambo ya kilio, mambo makubwa. Sasa wakaposoma vitu zao na wakaangalia anga zao, mazingira hiyo, ile environment walikuwa nayo, wakasoma dunia nzima, waende upande wa Israeli kuna kitu kinafanyika. Soma sasa. Kwa hivyo hawa si watu wameamini, hao si watu walioamini, ni wanasayansi wa kawaida waliokuwako duniani sehemu ya Middle East, walisoma matukio kutupitia nyota ambayo ilifanyika dunia yote, na kama wangeona kitu kimefanyika wangeenda huko kutangaza na ulimwengu wote uambiwe kuna jambo fulani limefanyika. Wanasayansi. Soma sasa. Kwa hivyo tumeelewa wanaitwa wise men, si ndio? Wanaitwa wise men. Soma.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Wameenda wakauliza ni wapi wamezaliwa. Endelea.
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota ya
Sasa hao watu wanamuita mfalme. Kwa hivyo wamesoma kwa nyota zao wakaona kuna mfalme amezaliwa. Na mfalme huyo amezaliwa wapi?
Yerusalemu.
Israeli, Jerusalem, pale Bethlehem. Endelea.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Sikia, maana tulipokuwa tukisoma anga tujue ni wapi kuna mvua, ni wapi kuna kiangazi, ni wapi dunia inaendelea namna gani, tulionyeshwa nyota ya huyu mfalme ambao ni Waisraeli. Endelea.
nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi maana kulingana na vile tumesoma, tumepiga ramli. Tumepiga ramli tukaona kuna mfalme amezaliwa, tunakuja kumsujudia. Endelea.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo,
Mfalme Herode aliposikia hayo alifanya nini? Soma.
alifadhaika, na
Alifadhaika. Kwa nini anafadhaika? Maana amejua kuna mtu atakuja kuchukua utawala wake. Ndio sababu Herode anafadhaika. Endelea.
Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote
Akachukua wale waliosoma Biblia, kina nani? Walikuwa naitwa the scribes, the Pharisees and the Sadducees, because they were the custodians ya neno la Mungu, ili awaulize neno la Mungu lilisema mfalme Mesihi atazaliwa wapi, ili ajue kama hao huyu anatajwa ni yeye atakuja kuchukua utawala wake. Endelea.
na waandishi wa watu,
Nimesema hiyo ndio scribes wote wakaitwa na mfalme Herode. Endelea.
akatafuta habari kwao,
Akawauliza,
Kristo azaliwa wapi?
wakamuuliza, Mesihi wetu sisi Waisraeli tulimwambiwa Mungu alisema kwa manabii atazaliwa, atazaliwa wapi? Nyinyi ndio mnasoma Biblia, tuambie ni wapi ametazaliwa. Maana amesikia habari za kwamba mfalme amezaliwa na anaambiwa na wageni ambao si wa nchi yake na wanaenda kumsujudu. Endelea.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudini,
Akamwambia je? Akamwambia tuliposoma Biblia kitabu gani? Kitabu cha Isaya. Kumbuka kitabu cha Isaya kilikuwa hata Yesu alikisoma, si ndio? Akamwambia tuliposoma vitabu cha Isaya 7:14, tukasoma Mika 5:2, inasema atazaliwa chini ya utawala wako, kama hali unasimamia panaitwa Bethlehem Efrata. Sikia. Tuko pamoja? Endelea.
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii
Kwa sababu hivyo ndivyo kwa nabii. Na nimeleta nabii gani? Nimesema nabii gani? Nimesema nabii Isaya.
Isaya.
Maana walikuwa wanasoma vitabu za Isaya. Walikuwa wanasoma, hii ni vitabu ya Old Testament. Wamesoma kitabu cha Mika. Hiyo ni vitabu zilikuwako. Wamezisoma na wakamwambia mfalme, kulingana na Biblia, Mungu wetu Yahweh alitabiri ati Tumia nabii Isaya na nabii Mikaya wakasema atazaliwa wapi? Bethlehem Efrata, ambayo iko chini ya milki yako. Endelea.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika
Hii alitabiriwa atazaliwa katika kitongoji duni. Kitongoji duni mahali panaitwa Bethlehem Efrata. Endelea.
Kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli.
Endelea.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani,
Endelea. Alipowauliza wale wasomi wa neno la Mungu, who are the custodians and the lawyers of the word of God, akawauliza. Baada ya kuambiwa hivyo, akaita wale nani? Wale sasa wageni walikuwa wanapitia hapo kwake, wakimuuliza ni wapi huyu nyota tumeonyeshwa kwako kuna amezaliwa mfalme. Sasa baada ya kuwauliza hawa ambao ni custodians of the word of God, akawaita sasa, akawaambiaje? Soma.
akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Endelea. Akataja muda gani, wakasema tuliona hiyo nyota wakati fulani.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto,
Yeye mwenyewe akawapeleka Bethlehemu, yeye mwenyewe anataka kujua huyu anakuja kuchukua utawala wake. Akawaambia enda mkaulize sasa chini ya hii kitongoji duni ni wapi amezaliwa. Endelea.
na mkisha kumuona
Sikia sasa ujanja, anataka kumuua. Mkishamuona nileteeni habari.
nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Endelea.
Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto.
Endelea. Sasa amewashirikisha, akawaambia ndio mtafute ni wapi mnionyeshe. Nyota ile ikawaongoza, ilipofika mahali Yesu alizaliwa ikafanya nini?
Kasimama.
Ikasimama. Alafu soma.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi kubwa, wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto
Walifurahi sana. Endelea. Wameingia nyumbani wakamwona mtoto, alafu na akaona mama yake, alafu sikiza hapo.
pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Mwanadamu hawezi kushujudiwa. Kushujudiwa ni kufanya nini? Kupiga magoti kumwabudu. Kwa hivyo huyu hakuwa mtoto wa kawaida. Ndio sababu mamajusi waliosoma kwa nyota walienda wakaona mtoto na mama yake, wakafanya nini? Hiyo ni kuambia si mtu wa kawaida, huyu ni Mungu in the form of what? Of man. Endelea.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Sikiza, walikuwa wamebeba zawadi, alafu wakamtolea tunu, dhahabu,
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
hizo zote.
Nao wakisha kuonywa na Mungu
Sikia, kumbe huyu ingawaje mtambui Mungu wa mbinguni, Mungu akawaonya. Akawaambiaje? Soma.
katika ndoto wasimrudie Herode,
Waliona katika ndoto wasipite ile njia ya kupitia kwa Herode. Endelea.
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Endelea.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu
Baada ya kuondoka, malaika akamtokea nani? Yusufu. Alafu akasemaje?
katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake,
Ondoka, uchukue mtoto na mama yake, kimbia Misri, ukae huko
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie,
mpaka nitakapokuambia.
kwa maana Herode anataka kumuua mtoto amwangamize.
Kwa maana, sikiza, Joseph anaambiwa kwa maana Herode anataka mtoto amwangamize. Sikia, nataka kusema nini? Nilikuwa nasema kuhusu kutoa mali zako kwa ajili ya kazi ya Yesu. Sikia. Sasa number 1, ye Mungu aliamua, alichagua kuzaliwa kwa maskini. Ni kweli? Joseph alikuwa tajiri? Maskini. Na ndio sababu unaona mpaka alikosa nyumba nzuri ya kuzaliwa, akaomba mke wako aruhusiwe aende kwenye mbome ya nini? Holi na nini? You remember that? Sababu he was a poor man. Hangeweza ambulance ya kupeleka bibi hospitali, hangeweza kumbeba saa hiyo, hakuwa na pesa ya kumpeleka mahali angeenda kuzaa vizuri. Na sababu alikuwa masikini, kuna sababu Ile ilifanya Yesu Mungu achague kuzaliwa na masikini. Kuna sababu. Sikia. Kuna sababu kwa nini wewe umezaliwa mahali umezaliwa. Haijalishi wewe uko umezaliwa katika umasikini gani, kuna sababu. Kwa hivyo thank God mahali umezaliwa. Na don't blame God for anything. Alright? Sasa sikia. Sasa wakati mama alishikwa na utungu wa kujifungua, akaomba niruhusu mke wangu aende kwenye hori la ng'ombe hapa karibu na hema ya kukutania ajifungue, because he was poor. Sikia. Baada hiyo tunaambiwa the story kuhusu mamajusi. Sasa huyu Joseph hakuwa na pesa, lakini kuna kitu tumesoma hapa. Mamajusi wakaja na pesa na zawadi, akapata pesa ya kutoroka. Angeendaje kule Egypt? Hakuwa na means. Usafiri ulikuwa wa punda, mnajua hivyo sio? Na kwa hivyo ama ngamia. Na kwa hivyo na hakuwa na kitu ya kwenda kukomboa nyumba. Mnajua mnachukua kama ni story. I want story. Yesu alikaa Misri. Ile pesa waliletewa zawadi na mamajusi, waliweza kupanda punda watembee nayo. Ulienda juzi. Tulisema it's a two hours drive or so with the speed bus. Akatembea na ile pesa, akafika Misri, akakodisha nyumba na zile pesa. Yesu akakaa wakikula zile pesa mpaka walipofika miaka mpaka Herode akafa. Kwa hivyo unapoenda kwa Yesu uendi mkono mtupu, unaenda na fedha na dhahabu, kwa sababu mamajusi walioenda mbele za Mungu, mbele za Yesu, walibeba manemane, walibeba zawadi mbalimbali. Zawadi hizo Mungu alikusudia, kwa sababu Joseph ni masikini, nitatuma mamajusi ambao si watu wanaamini, wabebe zawadi na fedha, waende kwa masikini Yosefu ili aweze kupata pesa ya kumtorosha Yesu. Amina. Walipoenda pale wakakodisha nyumba, na baada ya kukodisha nyumba wakaweza kukaa pale wakila na kunywa mpaka wakati Herode alikufa. Sikia. Kwa hivyo tunapoenda kanisani tunaenda kukutana na Yesu. Unabeba zawadi, unabeba sadaka, unabeba shaka, unabeba shukurani, unapeleka kwa nani? Imeshika, imeingia vizuri? Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa beneficiary ya msaada ya watu wasiomjua Mungu kusaidia familia masikini kutorosha mtoto angeuawa, na kama Yesu angeuawa hatungekuwa na habari ya kusema siku ya leo, injili ingekwisha. Kwa hivyo ukisoma Biblia utaona kuna consistency katika Genesis iliyoandikwa na Musa, katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Mika na katika kitabu cha Mathayo. Na sasa tunaona vile tumesoma kitabu cha Galatia kimeandikwa na Paul kikisema kwamba wakati ulipofika wa Mungu, Yesu akafanya nini? Akazaliwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka niseme nini? Ni vizuri unapoenda kanisani unaenda kukutana na nani? Na kuna watu walitoa mali zao kumtorosha Yesu ili Yesu awe salama, ili asife kabla wa muda wake kufika. Kwa hivyo Mungu, God made a provision using wise men who were not Hebrews, they were not Jews, wakaongozwa na nyota ambayo walibeba zawadi nyingi zikamsaidia Yesu. Na huyu Yesu aliyesaidiwa na misaada hiyo, ndio tunashukuru, ndio tunamuita siku ya leo. Amina. Sikia sasa, soma nami kitabu ni Deuteronomy 18:15. Nasemaje? 18:15 Deuteronomy. Musa alitabiri kuhusu Yesu. Soma, nasemaje?
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako anajua Israeli. Bwana Mungu wako
atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako
atawapea nabii katika ndugu zako
kama nilivyo mimi,
kama nilivyo mimi Musa. Musa ndiye anaambia wana Israeli, eh?
msikilizeni yeye.
Na huyu atakapokuja mfanye nini?
Msikilize.
Huyu anayezungumzwa hapo ni nani? Ni Yesu. Kwa hivyo Musa anasema kuna nabii atainuliwa kama mimi. Huyo nabii atainuliwa katika miongoni mwenu. Akitakapowaambia maneno mfanye nini? Msikie. Kumbuka Jesus is the greatest prophet. Are you aware? Kwa hivyo Musa anapozungumza nabii kama mimi, tunajua Yesu alikuwa Mungu, alikuwa nabii, alikuwa mwalimu, alikuwa mshauri, name it. Si kweli?
Tunakubaliana hapo? Basi sikia. Sasa ukawaje? Nilisema hapa juzi, Friday, wale tulikuwa hapa. Tukasema kwamba Musa, maisha ya Musa iligawanywa mara ngapi? Mara tatu. Wale tulikuwa hapa. Tukasema na tulisoma alizaliwa wakati nalitaja huyo Herode alikuwa anaitwa nani? Huyo Herode alikuwa anaitwa nani? Nilisema akaweza kuzaliwa. Na tukasema alipozaliwa wakaona huyu kijana ni mrembo sana. Sijui Kizungu Swahili, urembo wa mume na mke na sehemu sijui. Maana Biblia inasema beautiful boy. Okay? Na wakasema na au mzee mwenye huyu kijana alikuwa mzee wa katika familia ya Levi. Levi ni Levites, eh? Kazi yao hawakupewa shamba. Shamba ilipogawa ya Kanani hawakupewa. Waliambiwa nyinyi mtakuwa mnaletewa fungu la kabila 11 wataleta. Kila kabila 11 wataleta fungu hapa. Wakitoa fungu, nyinyi kazi yenu ni kutengeneza madhabahu, kutengeneza kanisa. Mtakula hivyo milele yote. Hamtalima. Si mnajua hiyo? Levites. Levites ni wahudumu. Kabila hilo nilisema siku nyingine. Kwa nini Levi ilichaguliwa? Kwa nini huyu kijana yupo Levi? Maana kijana mmoja wale 12 ilichaguliwa kwa nini? Wakati Musa alipanda mlimani na kukawa sasa wameenda kuabudu miungu mingine. Na sasa Mungu akamwambia hata watu wako wale umeacha chini ya mlima wameanza kuabudu nini? Baada ya kushurutisha Aroni watengenezee nini? Sanamu, si ndio? Na akaamua, na Aroni akaamua, mimi sitaki kutengeneza, ni vibaya, maana tuna Mungu wa mbinguni. Lakini wakamwambia Aroni akatumia njia ya kusema, nitatoa wapi dhahabu ya kutengenezea nyinyi kondoo? Akifikiria ni kikwazo, wakatoa mikufu hizi. Sikiza hii kwa masikio. Wakasema, Aroni, wacha kutuambia kwamba hauna dhahabu ya kutengeneza nini? Sanamu. Tutakupa sisi. Wakatoa mikufu kama hii, wakatoa bangili, wakatoa kila, akasema chemsha hiyo. Ulikuwa sema akifikiria watatosheka kwamba hakuna dhahabu. Wale watu wakamwaga vitu, mikufu na nini, akamwambia chemsha, na ikachemshwa, wakatengeneza sanamu ya mdama. Na tunaambiwa sasa Mungu anamwambia watu wako tayari wanaabudu sanamu. Alipokuja akapata makabila yote, kabila lile ambalo alikuwa lina dance. Unajua miungu ya Israeli, miungu ya Misri ilikuwa sanamu, na walikuwa naimbia wakidance bila nguo, wanawake na wanaume wanadance wakiabudu miungu hiyo. Sasa wakati Musa alifika akapata watu wanaabudu ile sanamu wametengenezwa na nani? Na Aroni. Na baada ya kuona hiyo, kabila moja peke yake inaitwa Levi. Na ndio sababu Mungu akachagua akasema, nyinyi mtakuwa wangu, hamtapewa shamba hata mkifika pale, mtakuwa mkikula sehemu ya 10 itakayoletwa na makabila 10 na ngapi? 11. Na hao ndio tunaita wachunga. Siku ya leo wachungaji ndio wanaitwa Walawi, maana hawafanyi kazi ila kushughulikia roho zenu. Na kwa hivyo mnaambiwa mnapokuja kanisani mubebe sehemu ya 10, maana nyinyi ndio kabila 11, mletea kabila la Lawi, maana kabila la Lawi halina samba. Kabila la Lawi lilichaguliwa na Mungu kuwa sehemu yake, na kwa hivyo watakula na watakunywa kutokana na sehemu ya 10 ya makabila ngapi? 10 na ngapi? Tumeelewa mpaka hapo? Sikia. Sasa Musa akazaliwa. Sasa wacha nirudi sasa. Kwa hivyo Musa akaweza kuzaliwa na mzee Mlawi na mama Mlawi. Na tukasema wakati huo Farao huyu Joseph alikuwa ashakufa. Na Joseph alipokufa Waisraeli hawakudhaminiwa tena. Na nilielezea watu walienda vipi pale. Tulisoma katika kitabu cha 50 Genesis, watu hapa. Mahali Joseph anasema mimi ninakufa sasa. Na sababu ninakufa, mwili wangu, mifupa yangu, Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atawajia. Atakapowajia, msiache mifupa yangu wapi? Hapa. Muibebe, mwende nayo, muiende katika nchi yetu ya nini? Israeli. Sikia? Na kwa hivyo hiyo tulisoma, si ndio? Wewe tulikuwa hapa Friday. Na baada ya kusema hivyo, tulienda chapter 1. Nikasema chapter 1 of Exodus nasema kukawa na Farao hakudhamini Waisraeli.
Kwa sababu walipewa heshima kwa sababu ya Joseph. Joseph ameshakufa. Na tukaona Musa, maana alikuwa mtoto mrembo sana, wakaamua hawatakubali kuua huo mtoto. Nani wameamua? Wazazi wake. Sababu sheria ilikuwa, na tulisoma chapter 1, tukasema, leo tulikuwa hapa, tukasema kwamba kuna wamama walikuwa wanaitwa washarishaji. Wakaambiwa hii taifa la Israeli wanazaa kutuzidi. Na tulisoma chapter 1 verse 1, tukaona walienda kwa watu 70. Wale walienda kwa sababu ya njaa. Wakatoka kule kwao wakaenda wapi? Na tukaona walienda kwa watu ngapi? 70. Wakitoka huko walikuwa 600,000. Shika vizuri. Na sasa wakati mfalme anaita hao wanawake, akawaambia, sisi tuliwaambia mama akienda kuzaa mchukue mtoto mfanye nini? Muue. Mbona hawa watu Waebrania wanazaa hivyo? Wakasema, tulisoma hiyo, wakasema hivi, hawa mama wako na nguvu sana. Saa ile tunapanga kwenda kuua mtoto, tunasikia akienda kuzaa, mara moja mtoto anachomoka pu haraka. Tukifika mama anaona huwezi kuua mtoto mama akifanya nini? Na kwa hivyo hatungeweza. Hawa mama wote ni wa ajabu sana. Biblia inasema hawa mama walikuwa wacha Mungu, si ndio? Na kwa hivyo uzao wa Israeli, watu wa Mungu, ingawa walinyanyaswa na kufanyishwa kazi nyingi, walipoenda vitandani mwao walizaa, ingawa walifanyishwa kazi ili wasifanye nini? Na kwa sababu walifanyishwa kazi nyingi na hawakuacha kuzaa, wakaamua sasa watafute wakina mama wa kuwashalisha. Na hao mama tuliona mmoja anaitwa Paua, tulisoma. Hawa mama wanaitwa mfalme. Wakaulizwa kwa nini mnafanya hivi? Wakaeleza kwamba wamama hawa wana nguvu sana. Na sasa tuweze kuua, tunaenda tukisikia mama na ujauzito, tukisikia mwa tukikimbia mtoto ako nje. Huwezi kuua mtoto mama akiangalia. Lakini saa ile anasikia uchungu hapo ndio tunataka tuende tufanye nini? Tuue. Biblia inasema walikuwa wacha Mungu. Sikia. Baada ya hiyo Biblia inasema waliendelea, akasema sasa kama wakufi hivyo hawaishi, kuna njia tutafanya kuwatupa kwenye mto nini? Naye, si ndio? Tunajua sisi wote nayo imetoka hapa Victoria, si ndio? Sasa wakizaliwa watupwe ndani ya nini? Na Biblia inasema hivi. Wakati huo wa Farao huyu, na nisema Farao si jina la mtu, wale tulikuwa tumejifunza usiku. Farao si jina la mtu, ni kama useme President Kibaki, President Uhuru, President, na nitaja majina ya Farao hao. Sitarudia kwa maana tulisoma wale tulikuwa hapa. Sasa huyu Farao akasema vile tutafanya, mtoto akizaliwa kijana atupwe kwenye nini? Kwenye mto, si ndio? Sasa na hapo ndipo Musa alizaliwa akawa na sura nzuri, wazazi wakasema hatutamuua mtoto huyu. Wakaenda wakamweka wapi? Kwenye mto, si ndio? Alichukua reeds ni madhaje, is it? Madhaje, si ndio? Madhaje. Wakatengeneza, wakaweka lami, wakaweka mtoto pale, wakamtupa, wakamweka kando ya mto. Lakini Miriam alikuwa dada mkubwa wa nani? Wa Musa. Akaanza kuchunguza na kuangalia. Alipoangalia aliona msichana wa mfalme anaenda kwenye mto kuoga. Lakini msichana wa mfalme hangeenda peke yake, alikuwa na mfanyikazi, maid. Na alipofika pale katika mto kuoga, akaambia maid wake, pale mbali naona kuna kitu iko pale, enda uniletee ni nini kile. Alipolekwa akapata ni kijana. Huyo kijana akamwita Mose. Mose ni kusema the meaning of the word Moses ni drawn out of water. Si tulisema wale tulikuwa hapa tusoma kwamba kutolewa ndani, the name Moses means drawn out of water. Lakini kuna kitu alifanya. Tulisema alimuita Ahmose kumaanisha atakuwa kama Mungu. Aje. Wa Misri walikuwa na abudu miungu mbalimbali. Na hata Farao mwenyewe alikuwa kama Mungu kwao. Kwa hivyo akasema huyu ndiye atakuwa Farao, lakini ataitwa Farao Mose. Farao Mose, maana ni Mungu wetu, mfalme anayeitwa kutolewa chini ndani ya nini? That was the plan. Okay? Lakini tunajua huyu msichana, I'm paraphrasing chapter 1 and 2 by the way. Kama unataka kuangalia can check that. I'm paraphrasing chapter Exodus 1 and 2. Na walipofika pale, what happened? Msichana huyu ambaye anaitwa Miriam anachungulia, na baada ya kuchungulia Tunaona msichana mtoto ameitishwa, na alipoona msichana mfalme amepokea huyu mtoto, alikimbia akamwambia, fanya hivi, kuna mama anaweza kulishia mtoto na akulelee vizuri, umprovide na kila kitu. Huyo mama ni mama ya Mose, si unajua hivyo? Na akasema huyo mama hayuko mbali. Na kwa hivyo what he did, aliweza kumwambia yuko wapi. Na Mose akazaliwa na mama yake. Alipozaliwa mama yake, akalelewa mama yake, I mean, akafundishwa kumwomba Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Akafundishwa misingi ya neno. Akamaliza miaka 10 na mingapi? Na miwili. Ndio tulisema hapa, unapoweka misingi ya imani ndani ya mtoto wako, afike miaka 12, hata kama ataenda secondary school, aweze kuwa na bad company. To some point of life, in life, atakumbuka misingi aliyofundishwa kuwa nini? Tulisema hivyo. Tulisema hivyo. Unajua kitabu cha Proverbs kinasema Mungu ndiye aliumba mtoto na Mungu aliufunganisha mtoto na ujinga. Aliyeumba mtoto Mungu alimfunganisha na nini? Na ujinga ndani ya moyo wake. Ndiye akasema uchukue kiboko ubague, amini, useparate ujinga na mtoto. Maana mimi Mungu niliyeumba mtoto nilimfunganisha ndani yake na ujinga. Na ujinga unatolewa na nini? Na kiboko. Tuko pamoja? Kwa hivyo mtoto huyu akafundishwa na mwishowe akachukuliwa na mfalme, na msichana wa mfalme. Nitaje jina msichana. Akaenda mbali akasoma, na aliposoma akapata PhD. Akawa sasa anangoja aweze kufanya nini? No wonder ndio sababu Musa aliweza kuandika vitabu. Musa ameandika vitabu. Mtu hajasoma anaweza kuandika vitabu. Mungu anaandaa Musa kupitia elimu ya Wamisri ili aje aandike neno la Mungu ambalo litatufikia nani? Sisi. Lakini elimu aliyotumia ni elimu aliyofundishwa na nani? Na Wamisri. Do you understand? So unapoenda shule unaenda kufundishwa elimu ya dunia, lakini elimu hiyo inaondoa ujinga na unaweza kuja sasa kuhubiri ama kufundisha nini? Kwa ufupi naambiwa masaa imeisha. Ikipendeza Mungu tutaendelea chapter number, muda umeisha, sitaendelea kutoka hapo basi. Lakini wacha nimalize kusema hivi. Let me finish by saying tumecover Exodus chapter 1 and chapter 2. Chapter 3 and 4. Kama Mungu itampendeza tupate nafasi siku nyingine, tutajua vijisababu ambao Musa alipeana kwa mujibu wa maandiko kukataa asiende nini, na vile Mungu alimtumia akamwambia fimbo uko nayo, akamwambia ingisha mkono wako katika kifua, ikawa nini na ugonjwa ukoma. Akamwambia wakikukataa ende wafanyie hiyo miujiza na watafanya nini? Kwa hivyo nataka kuconclude by saying haijalishi umezaliwa wapi, Mungu anaandamana nawe. Aliandamana na Musa wakati watoto walikuwa wanauawa, akamhifadhi, akaongea na mtoto wa mfalme, na ndivyo Musa huyo anakuja kutusaidia siku ya leo. Na akiwa pale Midiani, mahali alikaa 40 years akichunga kondoo kwa father in law, ndipo aliandika kitabu ya Genesis na kitabu ya Job.
Amen.
Akaziandika pale. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ikimpendeza Mungu, wacha tukae katika mpango wa Mungu, tuweze kumwamini Mungu, tufuate njia zake, na ndivyo siku moja, maana Mungu ana kusudi nawe. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Don't blame God for anything. Don't complain. Usianze kulalamika na kujihuzunikia. There's no time ya kujihuzunikia. Yaani unajionea huruma, usijionee huruma. God who has put you where you are has good intentions for you. He is going to navigate you to the very end where he wants you to be for his glory. May God bless you.
Kuja tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Yesu, tunakuinua.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you and uplift you.
Umetuinua na neno lako.
We uplift you by your name.
Na asubuhi ulitunenea neno lako kupitia watumishi wako.
Today you spoke to us. We bless your servants.
Tusaidie Baba yangu kupitia neno lilo likaweza kutuelekeza
Help us by this word that it can be able to guide us.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Twainua wagonjwa wote wako katika nyumba hii na wale wako nje wapokee uponyaji.
Lift up all the sick people here, and those who are outside there also heal them.
Tunaomba sacrifice ile tunaweza kukutolea
We pray that anything that we can be able to bring as offering before you, the best sacrifice is to give our heart to you.
ni ya mioyo, ni ya mioyo misafi, misafi.
Sorry.
Mioyo misafi
The clean hearts.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tunaomba wiki njema ya baraka,
We pray the wonderful week full of blessings.
wiki ya mafanikio, wiki ya kutafuta na kupokea,
The work of the week of prosperity. You know, the week that we are going to seek and find.
wiki ya kuinuliwa,
The week of being uplifted.
wiki ya kuona Mungu
The week to find God in our places.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Najua hiyo neno tumepewa kutoka asubuhi mpaka masaa hii
We are sure the one that we have been given this morning until now,
imetujenga na imetubariki.
it has built us and it has blessed us.
Bariki watumishi wako, waongezee mafuta ya injili,
Bless your servants and anoint them with the word of God of peace,
ndipo wasikose kitu ya kutulisha
so that they don't miss anything to feed us.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Wale watakuwa wakisikiza hii video
Those who will be listening to this video,
wapokee uwezo na ulinzi wa maajabu
they may receive power and protection
na nguvu za kiroho
and spiritual strength
na kuwafungua masikio ya kiroho
and open their spiritual ears.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwenye hii madhabahu tumekuona,
We have seen you in this altar.
tunaendelea kukuona mpaka urudi
Help us, we continue to witness your power till you come second time.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kazi yote imefanyika siku ya leo,
The work that you've done for us today,
wacha iwe inatukuza jina lako,
let it bring glory and honor to your name.
na kiwa kuna mahali tumeteleza utusamehe.
And anywhere we have gone astray, forgive us.
Mungu wetu, utubariki na utuinue.
Our God, bless us and uplift us.
Twaomba kesho tunapoanza biashara zetu,
We pray that your favor be in our businesses.
utuinue na tutende mema.
Uplift our business and do good to us.
Tunaporudi hapa siku ingine,
When we shall converge here another day,
tukuje na fedha na dhahabu
we may come with silver and gold
za kusema ni asante.
to give thanks unto you.
Tumesikia Yesu ndiye alianza kubarikiwa,
We have heard that Jesus also was blessed by the wise men.
na tufuate laini yako ya kubariki
Help us to follow your example.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Asante Mungu kwa kutupa Yesu akawa model,
Thank you because of the one that you've given unto us.
kwa sababu ametuelekeza njia.
Because you have guided us well.
Tumebariki wote walio katika nyumba hii
We declare blessing upon those who are here.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Members wote wa kanisa wabarikiwe,
Every member of the church may be blessed.
watoto na youth wabarikiwe,
Children and the youth may be blessed.
wazee wa mama wote wabarikiwe, na kila kazi wanafanya ibarikiwe
Men and women also be blessed. Every work of their hands may be blessed.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tuombe wale wako na wazazi wagonjwa wakapone,
Those who have parents who are sick may be healed.
wapokee uponyaji wa Yesu Kristo,
They may receive the healing of Jesus Christ.
kwa sababu wakati ulizaliwa, ulizaliwa na utukufu wote.
Because we were born with great glory.
Tumepokea utukufu kutoka mbinguni
You gave us glory from heavens.
kwa jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus Christ,
Tukainde na utulinde
guide us and protect us.
na utuelekeze kwako,
And help us to be guided by you.
na utuhubiriange tunapotoka, tunaporudi,
Continue to minister to us as we go in and as we come out.
mpaka siku itakayekuja kuchukua kanisa,
The day when you shall come for your church, we be with you.
tuwe pamoja na wewe. Bariki mikono ya watu hawa, ubariki uzao wa tumbo zao,
Bless the hands of these people. Bless the seed of their womb.
na kazi yoyote wanaenda kutia mikononi mwao
And every work they place their hands to do, let it be blessed and uplifted.
ibarikiwe na inuliwe. Hatutasahau nchi yetu ya Kenya.
We cannot forget our nation, Kenya.
Kumbuka nchi yetu ya Kenya,
Bless our nation, Kenya.
kumbuka president wetu,
Remember our president,
mdogo wake na serikali yote,
deputy, and the entire administration.
wote wakumbuke na ukawahifadhi.
Remember them and preserve them.
Tumesimamisha kifo na mabaya,
We pray that you stop death and any evil against your people.
tunaomba amani na upendo kwa viongozi na raia,
We pray love and unity to abide among your people.
na katika nchi yetu ya Kenya
In our nation, in Kenya,
ipate amani kutoka mbinguni.
we may experience peace from heaven.
Asante kwa nchi za nje, wakumbuke mahali walipo huko nje.
Thank you for other communities of nations. Remember those nations out there.
Kumbuka kila kiumbe kilio hai dunia mzima,
Remember every living thing in the entire world.
kwa sababu
Live in this world.
Na upe nchi amani.
Give peace in this country.
Vijana wetu na wasichana wapatie amani.
Our young boys and girls, give them peace.
Na wabariki na kazi.
And you give them job opportunities.
Wabariki na biashara na makazi.
Bless them with business.
Wote wafungue na wapone.
Those who are sick, you may be able to heal them.
Wale wako jela na rehab ukawakumbuka na ukawafungue.
Those who are in prison, you remember them and they loose them from those prisons.
Kila mtu aliye katika hali ya mateso ukamwonekanie.
Anyone who is going through suffering, remember them.
Kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yako.
Because we are your workmanship.
Ulituumba na mfano wako.
You created us in your own image and likeness.
Enda nasi mpaka siku utakayerudi.
Walk with us until you come second time.
Na usituachilie ama uache nchi yetu ya Kenya.
Don't leave us, but walk with us and our country Kenya.
Tukumbuke na utubariki.
Remember us and bless us.
Kumbuka watoto wetu wale wanafanya kazi kule nje na kule Katari na kwingine.
Those among us who are working abroad in international countries,
Wasaidie wapate baraka zako.
bless them and help them, Lord.
Walinde na wahifadhi.
Those who are outside this country, bless them.
Na ndio kila mtu
And each one's work
afurahie maumbile yake.
may enjoy your blessings.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Amen. Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And the
Amen. Amen.